Hivi naota au mbona kama siamini ninachokiona?
Hauamini nini? Naomba nikuhakikishie kwamba utakuwa salama. Na kila kitu ambacho nakiona huko nje hakina uhalisia mama. Na chenye uhalisia katika hii dunia ni mimi na wewe. Naomba nikuhakikishie kila kitu utakiona sawa na utarudi kuwa sawa na tutaendelea na maisha yetu ya amani mama. Nakupenda sana. Nakupenda sana mke wangu.
Mume wangu.
Naam mke wangu.
Mimi kuna kitu kinanikera sana. Kwa nini unaondoka muda mrefu bila kuniaga?
Unajua shida moja ulionayo mke wangu, nimekuzoesha vibaya. Kila ambacho nilichokuwa nakifanya ulikuwa unakijua kwa 100%. Kila nilipokuwa nakwenda nilikuwa naongozana na wewe kwa 100%. Alafu mke wangu, sisi sio kuongelea mazingira haya bwana. Utasema hatuna mji kweli, yani sisi tukiwa tuanze kuzungumzia hapa. Twende basi tukaongelee nyumbani bwana.
Unanichukuliaje lakini? Majibu yao utakayonipa nyumbani na utakayonipa hapa yana tofauti gani? Hivyo unanichukuliaje lakini mume wangu?
Sweetheart, embo acha mambo yako bwana. Iko ni kisirani tu, twende nyumbani. Twende.
Hawa hawanioni au kusudi? Mbona siwaelewi?
Nimechoka sana. Choka sana mke wangu. Sweetheart, ungefanya mpango ya kula basi, maana da na njaa kinoma noma. Mke wangu unaongea naye mbona unaangalia hivyo? Teddy mke wangu, hivi una lingine ambalo linakusumbua katika kichwa chako ama ni lile ambalo tulilozungumza nje tukalimaliza? Kwa sababu nashangaa ghafla tu tumeingia humu ndani umenibadilikia na kusemesha hapa, unaniangalia kwa namna hiyo. Shida nini mke wangu?
Hem, niache huko. Unanichukuliaje wewe mwanaume? Unanichukuliaje na kuuliza? Ina maana unaniacha mimi humu ndani, unaenda kutoka huko ili ukatembea na malaya wako. Si ndio? Toka lini ukaanza kutembea peke yako wewe?
Mke wangu, unajaribu kuzungumza nini? Ni mwanamke gani ambaye unamzungumzia wewe?
Sasa hivi unajifanya uelewi. Unajifanya uelewi, si ndio? Na kwa nini tulivyokuwa tumesimama pale alipita nyuma?
Hao ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Teddy mke wangu, tulisimama mimi na wewe. Inawezekana vipi wewe kumuona huyo mwanamke peke yako mimi nisimuone? Hebu achana na hizi drama bwana. Hebu ifike mwisho basi, jambo tulishalizungumza. Tumelizungumza liishe, tulimalize jambo. Tutaendelea kulimba hili swala mpaka lini?
Wewe. Wewe.
Mzigo niliobeba kichwani
Teddy, mke wangu.
Najiona kama nimekosea kukupenda. Nina nakupenda na ndiyo maana nina wivu. Kuna mda natamani kumbato lako lakini upo mbali. Naomba
Teddy, mimi nakupenda wewe mke wangu, na imani hilo nalitambua. Mimi sina mwanamke yote tofauti na wewe. Jaribu basi kukumbuka hata kiapo chetu mke wangu, kwamba ni mimi na wewe mpaka kufa. Nakupenda mke wangu.
Kiapo?
Nina nakupenda na ndiyo maana nina wivu.
Kiapo gani? Hebu niache.
Kuna mda natamani kumbato lako lakini upo mbali. Naomba unitue maumivu moyoni. Nakupenda, naongea kutoka moyoni. Nakupenda, pigo ya moyo wangu yanakutaja ni wewe. Nakupenda, nimesha kula yamini. Nakupenda, moyo unawaka moto kama tanuri la mkaa. Nakupenda, usitumie nafasi ya kuniumiza.
Teddy mke wangu, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, mimi yule mwanamke simjui na simtambui mke wangu. Niko tayari hata kama wewe unamjua, unajua anapokaa. Twende basi tukamuulize, azungumze kama mimi na yeye tunafahamiana naye mke wangu. Mimi nakupenda wewe Teddy mke wangu. Alafu mbona mimi sikufahamu, yani sikutambua kama jambo itakuwa serious kiasi hiki. Hebu basi tulimalize hili mke wangu. Serious. Mimi nakupenda wewe mke wangu na sio mwanamke ambaye ulijaribu kumuingiza kwenye hii drama. Kilio chako maumivu kwenye moyo wangu. Hebu punguza kulia basi. Mimi nakupenda wewe na niliapa kiapo kwamba sitokuja kupenda mwanamke mwingine tena tofauti na wewe kwenye dunia hii. Mke wangu, kitu ambacho sifurahishi na sikipendi kwenye hii dunia kukuona wewe kumwaga machozi kisa mimi. Nakupenda.
Nakupenda,
Nakupenda.
pigo ya moyo wangu yanakutaja ni wewe. Nakupenda, nimesha kula yamini.
Basi.
Nakupenda, moyo unawaka moto kama tanuri la mkaa. Nakupenda, usitumie nafasi ya kuniumiza. Furaha nikiwa karibu nawe, napenda unavyojaribu kunitafutia furaha. Labda nina furaha ya kukutana na kiumbe cha aina yako. Moyo unatabasamu kila nikikuona. Najiona ni mtu naishiwa maneno, sina ujasiri mbele yako. Unajua kunidekeza pale napokuwa karibu yako. Hupendi kuniona nikiwa na huzuni, nahisi ulitumwa kuniwaza.
Malkia wangu, ulielekea wapi wakati unajua kabisa wewe ni mgeni katika hii mbingu? Unanitia wasiwasi unajua.
Nilienda kunyosha miguu kwa mume wangu. Alafu hebu tuachane na hayo. Hivi inawezekana vipi mtu umemwacha Mwanza na amekufa na bado ukaja Dar ukamkuta na ni mzima kabisa? Hivi hiyo inawezekanaje?
Unajua mke wangu unanichekesha sana. Sasa hiyo inawezekanaje? Hata kwa akili za kawaida zile za mtoto mdogo wa darasa la pili la tatu, hicho ni kitu ambacho hakiwezekani mke wangu, kwa sababu mtu akishakufa amekufa. Na ndio maana wahenga walisemaga tunaishi mara moja. Walisema hivyo kwa na maana ya kwamba ikitokea umepoteza maisha basi hauna nafasi nyingine tena. Na kama ingekuwa watu wana uwezo wa kuishi mara mbili, ina maana matajiri wa hii dunia mpaka leo wangeendelea kuwa wanaishi. Ila kuna elimu moja ya wazungu inaitwa time travel. Lakini hiyo time travel inafanyika sana ni kama njozi. Kwa hiyo haina uhalisia wa aina yoyote. Ila hayo ni mambo ya kisayansi zaidi na mimi sina elimu nayo. Kwa hiyo tuachane nayo tu. Lakini nimeangalia pale kwenye friji, kwa bahati mbaya nimekuta zile snack fish juice zangu zimeisha. So please, naomba uende supermarket na ukanunulie nyingine, because I got hungry right now. Please.
Sasa ungenipigia simu huko huko ukaniambia jamani, kuliko hii nenda rudi. Uone kama unanichosha.
Malaika wangu. Hukuniambia kama upo huko lakini.
Okay. Haina shida mume wangu, wala hata usijali. Lakini naenda nikirudi nataka uje unifafanulie kiundani zaidi kwa sababu mimi hata sijakuelewa kiukweli.
Aya, kulikoni leo kuja peke yako? Maana na mke wako kama pete na kidole. Muda wote kuongozana vipi leo? Maajabu.
Mimi ni nani? Nimekufa au bado nipo duniani? Mimi ni nani? Yanayonitokea siamini.
Vipi, unamfahamu?
Eh, namfahamu. Anakaa hapo bondeni. Ulikuwa na shida naye, maana kwa kuna unamwangalia.
Ni nani? Nimekufa au bado nipo duniani? Mimi ni nani? Yanayonitokea.
Mambo.
Mimi ni nani? Nimekufa au bado nipo duniani? Mimi ni nani? Yanayonitokea siamini.
Mume wangu,
Yes.
naona unaangalia TV. Sawa, ngoja mimi nikakupikie.
Sawa, tuko kufanya jambo la maana, maana njaa sana.
Alafu mume wangu, na wakati natoka huko nimekutana na yule binti. Cha kushangaza alivyoniona tu kaangusha hadi mizigo yake. Mume wangu. Mume wangu.
Okay. Haina shida, umsio kutana naye eti?
Hivi kwa nini nikimwongelea yule mwanamke unabadilika? Au ni mtu wako nini? Niambie nijue kama ni mtu wako.
Teddy mke wangu. Yaani mimi ambacho najaribu kukilinda hapa ni amani dhidi yetu, dhidi ya ndoa yetu. Hebu tusiendelee kuvutana, tusiendelee kushikana na kulumbana malumbano ambayo hayana hoja, hayana msingi kwa mwanamke ambaye mimi simjui, simtambui, sina mahusiano naye. Hebu nielewe basi mke wangu, niongee na kiungo gani ili utambue hiki ninachokisema na maanisha na kina ukweli wa 100%. Achana basi na hizi drama mke wangu.
Humjui, humtambui na nikimwongelea hapo unahangaika. Naomba unisikilize. Naenda kupika na siku nyingine sitaki unikere.
Hivi mwanamke ana shida gani huyu?